Good morning, good morning, good morning. Asante sana na karibu ndani mwa Radio Fortune Africa. Redio yako inaikuwa kwa kasi sana duniani. Unapoenda katika mitandao ya kijamii unatupata vyema kabisa, Facebook yetu Radio Fortune Africa, page yetu nzuri kabisa. Pia unapoenda Google na Google tu Radio Fortune Africa, unatupata katika njia iliyo nzuri kabisa. Ufikapo pale kwa Google, Google tu Radio Fortune Africa, unatupata katika njia inayopendeza tena nzuri kabisa. Bali na hayo pia YouTube tuko ndani na tunashukuru Mungu maana unapoenda YouTube unatupata pia live na utukufu wa Mungu unatosha kabisa. Na siku zote unapoweka post zetu katika mitandao ya kijamii tunaweka na link. Tumia tena link hiyo kwa sababu gani? Ya kuweza kutupata na kutufata katika njia iliyo nzuri tena ya kupendeza. Asante sana. Pia unaweza simama na kituo hiki ili tuweze kupata neema ya kuweza kufikia wengi, kwa neema ya kuweza kupeperusha matangazo yetu, neema ya kuweza kusukuma huduma usonge mbele. Basi ni vyema kabisa unaweza tuma mchango wao kupitia till namba yetu ambayo ni 4561 468, 4561 468. Popote ulipo, neema inatosha. Kichote ulichonacho kichache unapotuma ni baraka kwetu, maana kinatusaidia pakubwa kufanya huduma usonge, na pia unatusaidia tuweze kununua transmitter nzuri ili tuweze kupata nafasi pia ya kutamba na kuingia sehemu ya FM kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Tunasema asante kabisa. Karibu msikilizaji wetu kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu. Nukuu ya matumaini, nukuu ya matumaini. Siku zote kuwa na silaha tatu katika maisha. Silaha tatu katika maisha. Siku zote katika uhai wako hapa duniani, kuwa mtu aliye na uwezo wa kufahamu atokako pia endapo. Mmoja wa wanafilosofia alisema katika safari zote za kila siku, msomi mkubwa, alipozungumzia mambo ya janja na janjaure. Dunia hii haihitaji tena kuwa na watu ambao wanajifanya kuwa werevu sana. Siku zote ishi na watu katika sehemu ya kuamini ya kwamba ni Mungu ametaka tuwe duniani kwa wakati huu. Mungu ametaka tuishi na watu duniani wakati huu. Unajua wakati mwingine unapoona kwamba wewe ni spesheli kuliko wengine, unafanya vibaya. Tunahitaji wengine, tunahitaji wengine katika safari, tunahitaji wengine katika huduma, tunahitaji wengine katika mioyo zetu. Tunahitaji wengine tunapoendelea na safari, ili wakati kitu kinachoweza kuingia machoni uwe na mwenzako atakayeweza kutoa kitu kile. Basi hauna wajanja na wajanjaure tena katika dunia hii. Lazima tuwe na watu watakayo kushika mkono katika safari na kusonga siku zote tunaposonga mbele. Dunia hii ina mambo. Maisha haya ya dunia hii yana mambo mengi mazito sana. Dunia hii ina maneno. Waweza amka asubuhi tajiri na vitu, na unaweza lala unapoamka asubuhi maskini hoihai. Dunia ina mambo. Kwamba ulilala ukiwa na vitu, unapoondoka asubuhi una chochote. Na ndiyo dunia. Ukiwa tajiri haimaanishi ya kwamba utaishi milele. Hapana. Inamaanisha unapokuwa una utajiri ya kwamba kutumia utajiri ule uajiri wengine kazi, usimame na wengine katika safari ya kila siku, maana Mungu amekuhitaji uwe na vitu vile, ili ndiyo kupitia vitu vile unaweza waajiri wengine na kuendelea na maisha hapa duniani. Ukiwa maskini pia ni matatizo ni mengi, lakini haimaanishi kuwa maskini basi hati maisha yako yamefika ukingo, hapo ni mwisho. Hapana. Mungu anajua jinsi anavyokulinda, maana afya na uzima ulionao u mikononi mwa Mungu. Wewe ni tajiri wa afya, wewe ni tajiri wa uzima, wewe ni tajiri, maana umezi dawa wala utumii lolote. Mungu amekulinda tu, basi pia wewe ni tajiri. Kukosa kuwa na fedha imaanishi basi wewe ni uhai tajiri. Baba Mungu yupo pamoja na wewe siku zote katika safari. Nasema hivi, Baba akupe uwezo na nguvu jinsi anavyokusaidia. Maana unapoamka asubuhi unaanza na sekundi, unaenda dakika, unaenda siku, mwishowe unaenda wiki, mwisho wa safari unaenda mwezi, mwishowe inakuwa ni mwaka. Na jinsi Bwana anavyokuzalisha katika muda na kusonga na wewe kila wakati, ni mwaminifu katika safari zako za kila siku. Jitike katika mambo mazuri ya kujua Mungu yupo na Mungu atakupigania katika safari zako zote. Mwaka huu kila dakika ilindwe na Mungu, kila sekundi ilindwe na Jehova, kila wiki Bwana akutunze, kila mwezi Bwana akuhifadhi, na hata mwisho wa mwaka huu tuone kibali cha Mungu kikiwa na wewe. Nasema katika nukuu ya matumaini, Ya kwamba Bwana akusaidie katika safari yako ya kila siku, ya kwamba uwe na moyo wa kusimama na wenzako katika safari. Ukiwa na kitu unaweza watia moyo ukiwa nacho. Ukiwa na kitu unaweza simama nao katika safari. Na Baba akusaidie kabisa. Siku zote usiishi maisha ya janja na janjaure. Ishi maisha ya utu na wema na watu wengine. Uwafanyie fadhili watu ambao wanakutembelea. Uwasaidie katika safari. Maana maisha haya ni safari ndefu, yahitaji tusaidiane na kusimama na wenzetu katika safari. Kidogo ulicho nacho na Mungu anakulinda unaposimama na wenzako. Bwana akutunza, akubariki sana na akupe kibali. Radio Fortune Africa, nukuu ya matumaini. Naye Mathew Ndeva nasema simama na kituo hiki na Bwana akulinde na kubariki kabisa. Hey, till namba yetu ni 4561468, 4561468. Na Bwana akulinde na kubariki kabisa. Siku zote jua ya kwamba dunia hii yahitaji tusaidiane na kushikana katika safari. Shalom and bye bye.